Kwanza mimi nataka kusema ni asanti sana kwa sababu ile kazi mnafanya nyinyi waandishi wa habari ni kazi njema sana, kazi ya kufahamisha taifa, wananchi wote kwa jumla na ulimwengu wote kwa jumla kwamba mambo yenu yako wazi, na mnapoitwa mnakuja kwa sababu mnataka mambo wazi. Nimekuja hapa leo kusema mambo wazi kulingana na vile mimi ninayaona na ninayajua. Mimi wale ambao hawanijui kwa sababu ninaona wengine hapa hawa sijawaona. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha wazee Elders Wing ndani ya chama cha Jubilee. Na jina langu wale hawanijui mimi, lakini naona mnacheka mnanijua. Kwa hivyo mimi ni Mheshimiwa Njenga Mungai na nimehudumu Molo kama mjumbe miaka yangu ya zamani kwa miaka 20. Na ninaposema haya nataka kusema ninajua siasa ya Kenya. Na siwezi kuja hapa kuita nyinyi kama sijui siasa ya Kenya. Kwanza mimi nataka kusema ni pole pole sana kwa wale wote vijana walioumia jana na wengine wakapoteza maisha yao. Hilo ni jambo la huzuni kubwa, uchungu mwingi kwa wale ambao ni wao wanahusiana, ni watu wao wamezaliwa pamoja, ni watoto wao, ni wazazi wao waliopoteza wale watoto wakafa. Jambo hilo ni jambo baya, na tunataka kusema na msimamo mimi kusema nalishutumu, si jambo nzuri. Na hatutaki wa Kenya katika mambo yao ya kushughulikia haki zao au maoni yao wawe wanaweza kupoteza maisha. Taifa hili limetoka mbali. Taifa hili lilipiganiwa kutoka kwa mkoloni. Taifa hili limepiganiwa kati ya serikali ya Waafrika kama sisi. Serikali hii imekuwa na siasa aina nyingi, lakini wakati huu mimi naona kama tunaweza kuzidi ikiwa mambo kama maandamano yanaweza kuzaa vifo vya watu na hasa sana watoto wetu. Jambo hilo si jambo jema hata kidogo. Ni jambo linataka kushutumiwa na kila mtu, kwa sababu hawa vijana ambao wanaandamana wako haki ndani ya katiba ya taifa hili, na huwezi kumsimamisha hata kamwe. Kwa hivyo sisi tunalishutumu kwa sababu ya kutumia nguvu. Kwa hivyo mimi nasema kwa sababu maandamano itaendelea kama iliendelea wakati wetu 1979 kuja all the way along to 1997, tuliona maandamano, na mpaka wa sasa maandamano hayajakwisha. Nataka kusema kwa wale ambao hawajui maandamano ni nini, maandamano ni kitu hakiwezi kuisha upesi, na maandamano ni sauti ya yeyote ambaye hajatosheka na yale yanayofanyiwa. Kwa hivyo maandamano si kitu tunasema umaliza watu kwa sababu itakwisha namna hiyo, haiwezekani. Naomba ndugu zetu, hasa serikali yenyewe, serikali tafadhali, tunawaomba, sisi ni wazee wengi ambao mnaongoza serikali, mlitukuta tukaona vile mlivyokuwa, mkakua, mlikuwa majenzi, tuliwafahamu. Hata rais mwenyewe alikuwa mjenzi, tulimjua na anajua vile taifa hili limetoka wapi na linaenda wapi. Kwa hivyo watu kusema wanataka kusimamia haki yao, wanataka kulia kwa sababu ya haki yao, hakuna dhambi hata kidogo ambayo ingemstahili yeyote Mkenya kupoteza maisha yake. Kwa hiyo mimi naomba serikali kwa jumla kwamba tuchunge haya mambo yataharibu Kenya. Na mimi naomba majenzi, tafadhalini, nyinyi ni watoto wetu, na msiseme mmekuja na mapya, mnakuja na yale yale ambayo yalikuweko wakati sisi tulikuwa majenzi. Mfikirie wa Kenya, hata nyinyi majenzi, wakati wa repeal of section 2A tuwe na vyama vingi, Vita ilikuwa kubwa, waandishi wa habari wakati huo. So mimi naona wengine kama Robert ni majenzi tu. Jerry ni Gen Z ingine. Ninyi wote mimi wengine wenu ninawajua. Mlikuwa majenzi na watu waliumia, lakini hatukufika kiwango kama hiki cha majenzi kuuawa vile wanauawa. Wakati ule walikufa, na mimi naweza kutajia nyinyi majina ya wengi waliokufa, lakini si na haja ya kukumbusha watu wao wetu wenu waliokufa. Walikufa watu, lakini hakuna yeyote aliyesimamisha maono ya waliokuwa wakiandamana. Mlifikiria mmewashinda wakati ule, lakini siku ilifika wakawa ndio washindi. Tungetaka serikali ya Kenya Kwanza, chini ya chama cha rais wetu, rafiki wa kila Mkenya, mimi najua hana roho mbaya, lakini mambo itamuingiza ndani ya shida. Tunataka tuone ya kwamba haya mambo yapiganiwe, kwa sababu yanapiganiwa na mtu anapigania haki yake. Lakini tujue kuna mto ukifunguka na unateremka, huwezi kuyazuilia yale maji. Majenzi are like a river. They are like ile mto kubwa Tana River. Ikijaa hata ujaribu kuifungia hutaweza. Heri njema nione waondoe watu waende kando kando, wasifagiliwe na maji ya Tana River, ndio waokoke na waokolewe. Majenzi wamekuja kama huo mto na huwezi kuzuilia. Hawa sio watu, hawa ni roho. Kama hamjui kuangalia mambo, hawa sio watu ambao wanafanya hayo, ni roho. Lakini pia roho hushindwa na walio na hekima ya kujua huyu ni roho, wacha nimuondokee, aende zake, aniachie niendelee. So majenzi ni roho na hamwezi kuifunga, mjaribu msijaribu. Nani nyinyi majenzi mjue ya kwamba taifa likianguka hata ninyi mmeanguka. Hata mkisema mnajitolea muokoe taifa, mjue hata wale mnajaribu kuokoa watazamika wakiwa hapo. Nataka muangalie haya mambo. Na mimi naomba serikali, tafadhali serikali, muwe na kikao na majenzi. Majenzi ni watoto wetu. Mzee kama mimi mbele yenu, wengine mimi ni babu yao, na siwezi kushika fimbo nipigane na nyinyi. Wengine mimi ni baba zenu, siwezi kushika fimbo nipigane na ninyi, nitakaa chini. Hata kama utajiri ni wangu wote, mashamba ni yangu yote, kila kitu ni changu, lazima nitakaa chini na nyinyi kwa sababu niliwazaa, niwasikize. Serikali mlizaa na ndio wenye wa hawa watoto. Kaeni chini msungumuze na hawa. Lakini mkiwaachilia na vijana ambao ni polisi, wengine ni wa miaka yao, wengine ni kama ndugu zao, wengine ni kaka wakubwa, muachilie wagongane, watasahau wanatumia bunduki, waanze kutumia kifua na wataumizana. Tafadhali mimi naomba mkuu wa polisi Kenya, ndugu yangu, wewe ni mzee Bwana Kanja, na mimi najua hakuna mkubwa ambaye amekuambia usifanye hii usifanye ile. Wapatie vijana wako wa polisi nidhamu ya kutosha, kwamba maisha wanayo na wangetaka iwaondokee. Kwa hivyo wasijaribu kuondoa maisha ya wale wengine. Jambo hilo ni jambo baya. Jambo lingine mimi nataka kusema ni Wakenya kwa jumla, muangalie, kwa sababu mnaweza kujipoteza mkifikiria mnashinda. Wakati tulishinda, Moi akasimama mbele akasema yeye ni mdemokrasia, akakubali vyama vingi. Waliokuwa wakipinga hivyo vyama waliachwa na shame kubwa sana, kwa sababu kunafikanga kiwango hata rais anaona ai, saa si mazuri, na akiona hawa si mazuri na yeye anakuachilia, utajiona namna gani? Ukimdunga mtu hiyo chuma ya risasi, serikali ikuondokee, utaachwa na nani? Kwa Kwa hivyo lazima sisi wote tufikirie. Tafadhali commissioner wa polisi, jambo hili si jambo la kuchekesha. Ati nimeona nyumbani kwetu Molo vijana wametoka na hata wamechoma gari ya kuzima moto. Gari ya kuzima moto ni kitu cha kupatikana rahisi, na serikali imewapea hapo iwe ikiwasaidia kwa sababu ya moto, na mnaichoma. Haya mambo tunajua ni mengi maovu kama yale yametokea kila pahali. Mimi nataka kuambieni Wakenya kwa jumla, adui wa Kenya ni watatu. Adui wa Kenya wa kwanza ni umaskini ambao uko Kenya leo. Adui wa pili Kenya ni ukabila huu mnauona. Adui mwingine mnamuona Kenya msipoangalia ni vyama vya siasa. Wacha niwache mambo ya pesa, kwa sababu pesa unaweza kula, pesa unaweza kukosa, lakini adui ni watatu. Ukabila. Ukabila ni adui mbaya. Adui mwingine mnataka kuangalia sana ni haya mambo ya vyama vya siasa. Na adui mwingine ni umaskini. Na haya mambo ndio yako na Wakenya sasa. Na ninaomba serikali ya Kenya Kwanza, jueni hawa maadui watatu ndio shida kubwa Kenya, na isipochungwa zote tuiangalie, tutaangamiza Kenya. Angalieni Sudan, wakati wa El Bashir alishindana na watu yake, vijana Waislamu wakatoka wakajaa barabara, wakaendelea, wakaendelea, majenzi wa huko wakaendelea, mpaka wakati waliokuwa wakitumiwa kupingana majenzi na Waislamu wa huko wakapinduka, wakawa ni maadui. Angalieni sasa damu inayomwagika Sudan. Do you want it in Kenya like that? And that's hiyo ndio barabara naona inaanza kujijenga Kenya. Mwana kanisa ujiangalie, hiyo darama unakonga, hayo mambo ya maombi unasema kanisa mjenge makanisa, mnaweza kuyakuta siku moja yote ni majivu imechomeka, kwa sababu yatalaaniwa na Mwenyezi Mungu ambaye hukataa umwagaji wa damu. Kaeni pamoja, mjadili juu ya taifa lenu, si wale waliofanya kampeni sana wakati uliopita. Sasa hata ukiwatafuta huwaoni, wamenyamaza, wameachilia taifa. Mimi nataka kuwashukuru mabishop wa Catholic ambao in all sincerity wanasema yale wanayoyaona katika fikira zao na maono yao. Na mimi nawaomba ninyi ni watumishi wa Mungu, hapana watumishi wa siasa au wa kiongozi yeyote. Ninyi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Simameni imara na muende muwatafute mali ya makanisa mengine. Nataka kusema asante kwa Bishop kama Sapiti ambaye anaonekana kwa hakika anaguzwa roho yake na anayotendeka wakati huu katika Kenya. Nataka kuwaomba makanisa, kujeni haya mambo yajadiliwe. Nataka kuwaomba wanasiasa ambao ni wa vyama vingi, kwa sababu vyama tuna vingi sana. Kaeni chini, mseme huyu ni wa UDA, msemi na yeye, huyu ni Jubilee, msemi na yeye, huyu ni DCP akachagua, msemi na. Kujeni mukae chini, mtuonyeshe ni taifa mnalilia au ni kazi ya kuongoza Kenya mnalilia, mupate maofisi hata nyinyi mwende huko mkapore. Kwa sababu tumeona wengi wanapigania, wakifika huko wanapora. Na mimi naenda kuambia serikali hii, serikali ile, serikali ile ingine, ile ingine, nikwambie hii haikupora, lakini hii ilipora, hii ilipora, hii ilipora. Mimi ni mwanasiasa. Kwani sijioni Kenya vile inaendelea? Nataka kuomba wanasiasa, kaeni chini, tumefika kiwango cha kuharibu. Nataka pia kuomba Wakenya kwa jumla, tuseme ukweli, na ukweli utakapodhihirika zote tutakuwa huru. Serikali iliyoshinda ikawa serikali ni cha chama cha UDA, ndio walishinda sisi wote na wakapata rais. Na walipopata rais wakajiita Kenya Kwanza, walijiita Kenya Kwanza, lakini walipopatiwa ule upanga wa uongozi, wakapatiwa upanga wa uongozi, kisha Rais Ruto akaapishwa, Aliacha kuwa kiongozi wa UDA, kiongozi wa Kenya Kwanza peke yake, akawa kiongozi wa taifa. Serikali hii si ya chama, si ya ukabila, si ya region ile. Serikali hii ni serikali ya taifa, na ni lazima zote tukubali tuna serikali ya taifa. Ukiwa una chuki na Rais Ruto, yeye uwe na ubinafsi na yeye, lakini akifika kwa serikali ndio rais wa Kenya na anaongoza taifa, kwa sababu ninyi wenyewe mlijua alikuja huko namna gani. Na wale wengi ambao wanawagonganisha sasa walijua vile hiyo serikali ilishinda, na walipoenda huko labda wakaona hawana maofisi au maana maofisi yao ina shida, wakaanza kupinduka, wakaja pande hii. Mtuambie ambao wameleta huu mzozo wote, si chama cha ODM, si chama cha Jubilee, si chama cha Martha Karua, si chama cha Wiper. Walioleta haya mambo yote ambayo tunaona Kenya ni watu wa UDA. Mkagongana ninyi wenyewe kwa wenyewe nyumbani, mkaleta mambo mengi ya fitina yenu nyumbani, mkijiuliza mlikuwa mnafanya hayo kwa nini? Na sasa wanaolia zaidi na kuleta mzozo mkubwa sana Kenya ni watu wa Kenya Kwanza, watu wa UDA, si vyama hivi vingine. Kwa hivyo msijenge nyumba kisha mufike kiwango ambacho mnataka kuchoma hiyo nyumba, kwa sababu mkichoma hiyo nyumba wengine wenu mtachomekea ndani na mtachoma taifa ndani, kwa sababu mlipea taifa usukani wa kuongoza hili taifa. Mimi nataka kusema hivi, ndugu zetu, kutoka sasa uchaguzi uko about 2 and something years, miaka 2 na miezi 3 au 4. Wakati huu wote tumeanza siasa hii kali kali kali, Kenya karibu iungue, tutakuwa tu ndani ya siasa. Mimi nasema tukosoe serikali kwa dhambi ile, dhambi ile, tuandike pahali, tuwafundishe watu wetu hapa kuna makosa, lakini siku ya kulipisha serikali makosa yake sio hii. Ni wakati mtaenda kuweka kura, tuone kwamba mmekataa serikali ya UDA na mmekuja na serikali nyingine. Badala ya tujipange wa Kenya, tumeanza furugu ambayo hatuwezi kuimaliza. Nani alikuwa amezingiriwa kuliko Moi wakati wa Ford? Wale ambao mnajua, hamwezi kujua Ford nyinyi, someni historia mtaona. Lakini iliendelea mpaka akatoboa, akaondoka wakati siku zake zilifika. Na huyu naye akipigana apigane akipigana, kwa sababu hatujui marafiki wake na maadui wake, hatujui. Saa ingine ashinde. Wale ambao mnasema bila kujipanga, mtasema nini? Hamwezi kuweza kuchukua serikali bila kujipanga. Serikali ikija inakuwa serikali ya Wakenya. Mkitaka kuiondoa, kuna njia ile ambayo mnatakiwa mfuate, barabara ya katiba. Tukijaribu barabara nyingine Kenya, kulingana na vile mimi ninawajua nyinyi, mtaangamiza Kenya. Na hatutaki Kenya iangamie. Na tunaomba marafiki wetu local mpaka international, please, we want to save Kenya. Come also kama marafiki zetu to save Kenya. Moto wa jana uliwaka na ukawaka sana. Uzuri ni kwamba majenzi, kama ungewaangalia ungeona hawa watoto hawana maneno. Walikuwa wamewekewa wengine wa kuchokora, waambiwe ndio hawa walianza. Nao mapolisi wakaanza vile walianza. Mimi naomba ninyi, Ruto apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Mimi naomba kama mzee, mnaweza kunitukana tukana mimi, ni nini mimi sijaona? Ndugu zetu wale ambao ni wanasiasa hapa, nendeni makoti haya Nakuru hapa. Nilikuwa na zaidi ya kesi 15. Zingine ni za kwenda nikauawe, zingine niligonganisha watu, zingine nilifanya watu wauawe, na hakuna kesi hata moja ilienda kotini ikaona mwangazo wa koti. Paka Attorney General bwana wako akaniambia hiyo kesi yote imeondolewa kwenda huru, na nikaenda huru.
Baada ya miaka kama 5 au zaidi nikiumia kwamba kila siku fulani naenda kumention, naenda kuitika kotini miaka zaidi ya miaka 5 naitikanga kotini kila mwezi. Na kuna nyakati nilikuwa nimeambiwa kila Jumatatu niwe nikipiga report ofisi ya DCI, muone mwangaisho kama huo. Hatutaki watu wapate mwangaiko kama huo, lakini tunataka kwamba ipatieni serikali ya Kenya kwanza. Ninyi wana habari, hakuna watu wanajua mambo ya Kenya kuliko nyinyi. Lakini hakuna siku moja nimeona ninyi mumesimama mfanye conference yenu mseme mnataka kuambia Wakenya wafanye nini. Mnakuja tu kusikiza sisi tukiwaambia. Kwa nini wewe Njeria uite wengine msumuzie wa Kenya? Mnataka sisi tuzungumzie nyinyi. Hii serikali mimi naona muipatie nafasi ifanye kazi yake. Ikiangaliwa vile inafanya, kwa sababu mkijaribu kuiondoa kulingana na vile mnafikiria, haya mambo ni maovu, yanaweza kuleta hasara. Lakini mkitumia njia sahihi ya katiba mtaweza shinda. Vyama vya upinzani msipigane ili mtu ajitengenezee jina. Wengine wakijiita mashujaa wa Kenya, jamba ya Rorere, wengine wakijiita nini. Haya mambo yatatuangusha. Na mimi naomba watu wa Rift Valley kwa jumla, hasa sana sisi ambao tunakaa Rift Valley na tumeona mwisho wa vita unakuwaga wapi. Nataka kuomba Wakikuyu ambao wako hapa Rift Valley, Wakalenjin ambao mko hapa Rift Valley, Wakisii ambao mko hapa Rift Valley, ninyi ni wengi zaidi. Lakini tuna pia Wajaluo na Waluhya na wa makabila mengine. Nataka tutafute kundi la wazee na vijana tukiwa pamoja, tujadiliane tuweze kuzuilia kwamba vijana wetu hawatatumia vibaya, kwa sababu akitumiwa vibaya yafanyike yale yalifanyika miaka yetu, tutaangamiza taifa. Kwa hivyo maoni yangu nikimalizia, nataka kusema tu rais apewe nafasi yake afanye kazi yake. Hata kukiwa kuna maandamano, na wewe rais utusaidie kama baba wa taifa hili. Wale ambao hawajatosheka na wewe na wamelia na wamekuambia tafadhali kukutana na wao iko ubaya gani? Waite State House mkae hawa. Na tungefurahi sana kwa sababu the Gen Z people are not just ordinary people. Wengine wa hawa wamesoma madegree, ma masters, ma professor nini, ni watu wamesoma hawa, ni ma scientist. Labda hata wana ujuzi wa kuenda kusema kitu katika contribution yao na ikusaidia hata wewe katika serikali yako. Ningeomba ukutane na hawa vijana, na ninyi vijana kama rais amekubali, tunaomba mchaguane wale wa vijana mnajua hawawezi kutumiwa na watu wengine kuharibu serikali na kugawanya Wakenya kwa kikabila au kwa maregion. Nikimaliza kabisa, nataka kusema hivi. Nataka kusema kuna wale watu wamepigana na serikali, broad based government nini nini. Tangu zamani wewe Robert ulisikia nilisema I support broad based and I still stand to support broad based. Kwa sababu inawaita wale, inawaita wale, mkuja mfanye kazi pamoja. Mnafanya kazi pamoja kwa sababu labda mna ujuzi mnaojua kuliko wale wengine. Kwa hivyo wakati mlisema mtengeneze hiyo broad base, ni kama tu kusema you want a national conference. Mkae pamoja mjadiliane, na mkijadiliana mtatafuta suluhisho. Najua kwa na wale watasema hey, unasema broad. Mimi nasema broad based government is very necessary in Kenya today, kwa sababu inaunganisha Wakenya. Na mimi nasema mzee kama Raila Odinga msimshikage ati kama hiyo wengine wanasema yeye amewekwa mfuko. Huyo si mzee wa kuwekwa mfuko. Huyo ni mzee anajua Kenya na anaweza kutafsiri Kenya kwa sababu anaifahamu Kenya. Raila ni kuleta watu pamoja. Msipigane. Mko ndani ya hii serikali mnasaidiana. Saidianeni mpaka mfaulu. Useme Raila na chama cha ODM. Na Lee wetu wa Nakuru, yeye ni ODM. Na Lee wetu wa Nakuru, yeye ni Mjaluo. Mutahi Kagwe ni Mjaluo au kabila ingine ya wale ambao wameingia ndani ya serikali ya broad base. Si ni Wakikuyu kama sisi?
Wale ambao wanafanya kazi ndani ya broad based ni wale walio na ujuzi wa kutosha kulisaidia taifa. Kwa hivyo mimi nasema Mzee Raila, usiogope. Wewe ni mzee, umekaa kwa siasa, unaifahamu. Pahali unaweza kulinda Kenya isianguke, shikilia. Siku ya uchaguzi na katiba kufika itakuja, utawapea Kenya, twendeni uwanjani sasa. Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki sana. Ni haya tu ambayo nimekuwa nayo, na mimi naomba tafadhalini, Kenya iko karibu kuchomeka. Na Kenya ilichomeka 1982 tukaiona. Kuna usiku mmoja tulikutwa huko Starehe. Usiku mzima watu waliuawa, watu 34 people died. But we are lucky we escaped. Kenya si sasa inaanza mambo machafu, ilianza zamani. Na tunasema kama vile Kenya inaendelea, yale ya zamani machafu tuache, tufungue mapya. Kwa hivyo serikali mjaribu, msione ya kwamba wananchi wamerudi nyuma badala ya kusonga mbele. Sheni na nini mambo ya watu wajulishwe yaliyoko, haya ni mambo maovu. Serikali wacheni haya maneno. Mnajua vile ilianza. Mnajua hata ma station mengi ya ma TV na ma radio ilikuwa imekatazwa. Na wakati wa Kenya mlifungua demokrasia, ni Wakenya wafahamishwe kila kitu. Na njia hiyo ikafunguka, msijaribu kuifunga. Mlikuwa mmeifunga ikafunguka, msiifunge tena kwa sababu mnaturudisha katika zile siku za darkness, zile siku za uyoyo, yani the primitive years. Hatutaki kurudi katika miaka ya nini na Kiswahili, miaka ya kunyanyaswa.
Kunyanyaswa.
Hata hiyo si kunyanyaswa, ni kuturudisha pahali tulitoka, pahali pambaya, hali ya ukoloni.
Ukoloni.
Mnakumbuka ninyi wenyewe wa Kenya, waandishi wa habari, kuna wakati mobile telephones in Kenya haikukubaliwa hata kidogo, serikali ikapinga. Nini kimesaidia wa Kenya sasa kuliko hii masimu ya runinga? Imesaidia wa Kenya wakatengeneza M-Pesa, wakatengeneza mabiashara, wanapatana usiku na mchana. Imesaidia kwa sababu serikali ilifungua hiyo milango na ilikuwa imekataa. Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza, haya mambo ambayo mnafanya, tafadhali mlitengeneza broad based, fanyeni broad based, wacha tuone siku ikifika hamtaamrisha wananchi vile watafanya. Na ninyi wa Kenya, dhambi yote ni ya nani? Nimalize nikisema dhambi yote ambayo mnayo ni yenu ninyi wa Kenya. Ni yenu, hakuna mtu mwingine mnaweza sema Ruto alikuja kwenu kuambia mpatie kura na nguvu. Waziri wake yeyote, kuna waziri alikuja kwenu akamwambia mpatie kura na nguvu? Wale walio wapi au hasa wanasiasa, nani alikuja kwenu akamwambia mpatie kura na nguvu? Lakini wakati mlipatiwa mawaidha, mliwatukana wale waliowapatia mawaidha. Unabii ambao mlipatiwa mliutukana. Mimi nataka kusema hivi, muache Ruto afanye kazi yake na amalize kazi yake.